Bwana, siku hadi siku tangu kuanza kwa kombe la dunia Juni 11, fainali hizi za kombe la dunia kwa mwaka 2026 zimeendelea kushika kasi yake kufuatia mechi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchezwa, zimeendelea kuleta mvuto mkubwa, lakini mvuto mkubwa zaidi unapambwa na mashabiki wa timu mbalimbali ulimwenguni, ambapo na wao wameendelea kuonesha hamasa zao, staili zao za ushangiliaji, lakini pia staili zao za kuwakilisha mataifa yao. Lakini pia katika fainali hizi tunashuhudia pia matumizi ya AI kwa kiasi kikubwa sana yakitumika, ambapo tumeshuhudia picha na video ambazo zinapigwa, nyingine hazina uhalisia, watu wanakuwa hawajafika katika tukio, lakini wanaunganisha picha kuonekana na wao wako sehemu ya picha hizo, au kuongezea manjonjo pindi wanapokuwa katika viwanja wakishuhudia michezo hiyo. Lakini pia miongoni mwa taifa ambalo kwa sasa tuseme kwamba linajizolea umaarufu sana kwa ushabiki, lakini pia kwa namna ambavyo jezi zao, lakini pia macelebrity mbalimbali ambao wameendelea kupendeza katika uzi wa timu zao za taifa ni pamoja na taifa la Cape Verde, ambapo hawa sasa hivi katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii wameendelea kuchukua sura kubwa sana, wameendelea kuchukua nafasi kubwa sana katika sifa za mashabiki ambao wanatizamwa sana kutokana pia na jezi zao, lakini pia namna mpangilio wa jezi hizo, lakini pia namna ambavyo taifa hilo limeendelea kupata umaarufu mkubwa kupitia kipa wao ambaye pia namzungumzia Vozinha, ambaye pia kwa kipa ambaye amependwa na watu wengi sana na amepata umaarufu mkubwa sana pia hata katika ukurasa wake wa Instagram kuongezeka maradufu kufuatia namna ambavyo timu hiyo imeendelea kufuatiliwa. Lakini pia tumeshuhudia michezo mbalimbali, bidii za mchezaji mmoja mmoja zikionekana, ambapo katika michuano hii ya ufunguzi kipa wa Cape Verde kama nilivyokujuza Vozinha ameweza kupata umaarufu mkubwa kwa namna ambavyo ameisaidia timu yake hiyo katika draw ambao waliipata. Lakini pia Ujerumani tumeona na wao wameanza kasi kubwa, Marekani hivyo hivyo, lakini pia Brazil tunaona mechi yao na Morocco. Watu kwa wale ambao walitizama mechi ya Brazil na Morocco, Morocco walitangulia kupata goli, lakini pia baadaye Vinji Ara naye pia akasawazisha, kwa hiyo kukawa na mvuto wake. Tunasema zile jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Mbappe naye pia ameonyesha kwamba hata kuingia fainali ya mwaka 2022 haikuwa kwa bahati nasibu, ni makusudi kabisa kwamba timu ipo imara, lakini pia wachezaji mmoja mmoja kama Mbappe ambaye pia alitupia goli mbili katika mechi za ufunguzi dhidi ya Senegal. Lakini pia Lionel Messi naye pia ameonyesha kwamba Lionel Messi ni mchezaji ambaye ana sifa au ana upekee wake anapokuwa uwanjani, ambapo yeye alitupia goli tatu na kuisaidia timu yake ya taifa ya Argentina, ambapo tunafahamu Argentina ndio watetezi wa kombe hilo, ambapo alichukua kombe hilo mwaka 2022. Lakini pia Kane England pia naye ameendelea kuibeba goli la penalty, lakini pia goli lingine la kufunga, ambapo yote hayo yameonyesha pia umahiri wake. Holland naye pia ameisaidia timu yake kupata matokeo mazuri, lakini pia timu nyingine zikiwa nje ya matarajio ya wengi katika fainali hizi, timu ya Ureno ambapo imetoa draw na timu ya Congo DR, kitu ambacho wengi hawakutegemea. Kwa Congo ni kama ushindi vile, kama ilivyotokea pia kwa Cape Verde. Lakini pia timu ya Brazil nayo pia haijaanza vizuri kama vile watu ambao walitegemea, lakini pia Hispania ikiwa na mastaa kama Lamar, lakini bado haijapata matokeo yale ambao watu wengi waliyategemea kwamba yatapatikana kutoka kwao. Kwa hiyo fainali hizi zimeendelea kuwa na mvuto wake, ambapo leo pia tumeshuhudia timu ya South Africa nayo pia ikitoka sare. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika fainali za kombe la dunia kwa mwaka 2026, lakini kubwa zaidi kinachovutia ni namna ambavyo mashabiki wameendelea kujitokeza kuzipa na hamasa timu mbalimbali ambazo wamekuwa wakizishabikia, huku kukiwa pia na sintofahamu kwa baadhi ya timu za Afrika, watu wamekuwa wakizisusia. Tuliona mechi ya South Africa na Mexico ambapo baadhi ya mashabiki wa Afrika tuliona wengi sana wakishabikia Mexico, lakini ndio soka, hujapangiwa timu ya kuisapoti. Lakini pia tuliona pia baadhi ya wachezaji wa South Africa akiwemo kipa wao akihamasisha wa Afrika kuendelea kuziunga mkono timu zao ili kuzipa nguvu zaidi katika michuano hiyo, ambapo leo South Africa ametoa draw ambayo inaonyesha pia dalili nzuri tofauti na mwanzo ambavyo walikuwa wameanza kwa kupoteza.
Hii ndio Unyakyusani Empire Village Production. Tutaendelea kuletea update za hapa na pale katika michuano hii ya kombe la dunia kwa mwaka 2026.